Leo nataka tuongelee kuhusu jinsi ya kupokezana kijiti cha utajiri na mafanikio kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Wakati wewe unaendelea kuhakikisha kwamba unatafuta mafanikio na unapata utajiri, usisahau kuhakikisha kwamba unajifunza na unawafundisha hawa watoto wako jinsi ya kupokezana kijiti cha utajiri na mafanikio. Inawezekana kwamba wewe ukawa umeweza kupambana sana mpaka kuweza kufikia kiwango kikubwa sana cha kupata huu utajiri, lakini kwa sababu hujawapa hawa watoto wako misingi muhimu sana ya kufuata, wakawa wameusambaratisha huo utajiri wote baada ya wewe kuwa umeondoka. Ndiyo maana leo ninahitaji nifundishe hiki kitu muhimu sana ili kiweze kuwa chenye manufaa makubwa sana kwako. Siku sio nyingi sana nilikuwa nasoma historia ya Rothschilds. Hii ni familia moja kubwa sana huko nchi za magharibi, nchi sana sana Uingereza, Ujerumani na baadhi ya nchi nyingine za huko magharibi. Sasa hii ni familia ambayo imeweza kutengeneza utajiri kwa kipindi kirefu sana. Yaani utajiri wake umeweza kudumu sasa hivi ninaweza kusema ni nadhani ni karne kama ya tatu hivi, kuanzia miaka 1800, 1900 na sasa hivi miaka 2000. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa kipindi kirefu sana familia hiyo imeweza kuendeleza huo utajiri ambao umeweza kuwepo. Na utajiri huo ulianza na mtu mmoja. Sasa ni kitu gani kimewezesha familia kama hii hapa kuendeleza, kubakiza huo utajiri kwa kipindi hicho cha miaka yote hiyo? Na ni kitu gani ambacho familia nyingine zinakosa kinachofanya kwamba hata kile kidogo kinachokuwa kimepatikana baada ya yule mwanzilishi kuwa ameaga dunia, kile kitu chote kikawa kimepotea? Hiki kitu ndo nataka tukiangalie hapa. Sasa leo nataka tuanze na kitu cha kwanza kabisa kabla sijaongelea hizo mbinu. Kulikuwa na zamani, kuna huu usemi ambao watu walikuwa wanasema kwamba ukimfundisha mtoto, yani kama unataka mtu umuondoe katika lindi la umaskini, au kama unataka mtu asikuombe kitu siku zote, basi wewe mfundishe namna ya kuvua samaki. Yaani kwamba ukimfundisha mtu jinsi ya kuvua samaki, basi ni njia bora zaidi kabisa ya huyo mtu kutokuomba samaki hata siku moja. Lakini binafsi huu usemi umekuwa hauniingii sana akilini mwangu, kwa sababu unaweza ukamfundisha mtu jinsi ya kuvua samaki na akawa mvuvi mzuri na hodari sana, lakini kama haujampatia mbinu za kuhakikisha kwamba anapata bwawa lake la samaki, huyu mtu atakuwa ni mvuvi mzuri sana, lakini je, ataenda kuvua kwenye bwawa la nani? Mimi naweza nikawa sijui kuvua, lakini nina bwawa langu ambalo nalimiliki, na huyo mtu ambaye ulimfundisha kuvua akaja kuvua kwenye bwawa langu, akifika kwenye bwawa langu lazima afuate masharti ambayo mimi nitampatia kwenye kuvua. Sijui unanipata hapo? Sasa hiki kitu ndo nataka nikwambie leo kwamba na wewe utakapokuwa unafundisha watoto wako au utakapokuwa unafundisha kizazi kinachofuata juu ya misingi ya fedha na utajiri, usiwafundishe jinsi ambavyo wanaweza kuvua, wafundishe jinsi ambavyo wanaweza kumiliki bwawa la samaki. Kwa hiyo hapo utakuwa umeweka katika hali nzuri sana. Baada ya kuwa nimesema hayo, sasa naomba tuone mbinu mbili muhimu sana za kusaidia kuhakikisha kwamba unatoa ile elimu ya msingi, unatoa mambo ya msingi sana yanayohusiana na utajiri pamoja na kutengeneza fedha kutoka kizazi kimoja kwenda kingine. Kitu cha kwanza, hakikisha kwamba kile ambacho wewe unakifanya na wao pia wanajua kinafanyikaje. Kama wewe unatengeneza fedha sasa hivi, unaweka akiba, unawekeza katika maeneo mbalimbali, unawekeza katika hisa, unawekeza katika vipande, unawekeza katika real estate, hakikisha kwamba unawaambia hicho vitu unavyofanya na matokeo yake yanakuwaje. Kwa kufanya hivi na wao wataanza kujifunza, lakini sio tu uishie kuambia, bali pia waende hatua ya ziada kuhakikisha kwamba na wao wanafanya, wanaona kile ambacho wewe unakifanya na matokeo unayowapata na wao waanze kuyaona.
Kwa hiyo kama unawekeza katika hisa, na wao unaweza ukawanunulia hisa, afu ukawa unaelekeza kwamba hisa hapa zimekuwa hivi. Unapowekeza katika hisa unakuwa ni sehemu ya wewe kununua kampuni au kumiliki kampuni husika. Kwa hiyo unawaelekeza ili na wao waendelee kujua taratibu vile vitu ambavyo wewe sasa hivi unavijua. Kama unafanya biashara, basi na wao unawaelekeza wanaweza kufanya biashara ndogo ndogo asubuhi pale nyumbani, hata kabla hawajaenda shule, wana mradi tu hata mdogo labda wa bustani ambao wanautengeneza na wanauza na wanapata hela. Kwa namna hiyo unakuwa umeanza kuwafundisha misingi muhimu ambayo wewe mwenyewe unaifahamu na unaitumia katika kutengeneza fedha. Kwa hiyo hiyo ni hatua moja na njia moja muhimu sana katika kuhakikisha kwamba una maintain kile kizazi ambacho kinaendelea kutengeneza fedha kutoka kwako kwenda kwa watoto, kwenda kwa wajukuu na kizazi kingine ambacho kitafuata baada ya hapo. Njia ya pili ni kuhakikisha kwamba unasoma nao vitabu. Ni muhimu sana na ni wazi kwamba vitabu vina maarifa na vina mbinu nyingi sana za kutengeneza utajiri na kuweza kufanikiwa. Lakini sasa unaweza ukakuta kwamba wewe unajua hili na unasoma vitabu, lakini watoto wako hauwajengei yale mazingira ya kusoma vitabu. Na ninapendekeza kwamba kwa vile vitabu vya muhimu sana ambavyo utapenda kuwafundisha watoto wako kuhusu mambo ya msingi ya fedha, kuhusu masuala ya utajiri na kuhusu namna ambavyo wanaweza kutengeneza utajiri, basi vitabu vya aina hiyo muwe mnavisoma kwa pamoja. Yaani unaweza ukawa unatenga muda ambao watoto watakuwa wametulia, muda ule ambao unakuwa na watoto wako, kama sehemu ya wewe kuwafundisha kusoma vitabu, basi unawapatia kitabu kimoja chenye maarifa muhimu sana yanayohusiana na kutengeneza fedha, yanayohusiana na kutengeneza utajiri, na wao wanakisoma kile kitabu. Sasa wakishakisoma inakuwa kama sehemu yao ya kufanya mazoezi ya darasani ya kusoma. Lakini ile sehemu ya wao kufanya mazoezi ya darasani ya kusoma inakuwa pia sehemu ya wao kujifunza kitu kingine extra ambacho ndo hicho kinachohusiana na masuala ya fedha. Kwa jinsi hiyo sasa utakuta kwamba watoto wako wameua ndege wawili kwa jiwe moja. Wamejifunza kuhusu masuala ya msingi kabisa yanayohusiana na fedha, lakini pia wamejua kusoma, yani wamejua kusoma kwa ustadi kwa kutumia, kwa sababu wewe uko nao pale, wanafanya pia mazoezi ya kusoma. Kwa hiyo wanakuwa wamepata vitu viwili kwa wakati mmoja. Hizo ndizo njia mbili kabisa ambazo unaweza kuzitumia kuhakikisha kwamba unasambaza upendo wa utajiri, unasambaza elimu hii ya utajiri, unasambaza msingi muhimu ambayo itawezesha watoto wako kuendeleza utajiri utakao kuwa umeutengeneza kutoka kizazi kimoja kwenda kingine. Mimi nakushukuru sana kwa muda wako na nikutakie kila la heri. Naitwa GodiusRweyongeza kutoka Songambele Blog. Asante sana, kila la heri.